Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu jiulize, kwa nini watu wanakuchukia hata kama hujawakosea chochote? Basi tambua vitu ambavyo vinaweza kukuta watu wanakuchukia tu hata kama hujawakosea. Wivu, mara tu utakapopiga hatua au kusogea viwango vingine, kuna watu wataanza kukuchukia, aidha wazi wazi au kimya kimya. Wanahofia utachukua nafasi zao. Inaweza kuwa ni katika kazi, ofisini au biashara. Ukionekana una ujuzi au kuna kitu cha tofauti unacho kuliko wengine, watakuchukia. Watakuona kama vile wewe ni tishio kwao. Hivyo wataanza kukupinga au kukuwekea vikwazo, kwani wanahofia unaweza kuchukua nafasi zao. Wanataka muendelee kuwa sawa sawa au uwe chini yao. Mwandishi maarufu Paul Cole anasema, when you shine, some people will try to dim your lights. Akimaanisha kuwa unapoanza kung'aa, baadhi ya watu watajaribu kupunguza mwanga wako ili uzime. Kuna watu ulikuwa nao na ukaribu nao sana mwanzoni, lakini tangu ulipoanza tu kupiga hatua za mafanikio ndipo chuki zilipoanzia. Wanataka muendelee kuwa sawasawa au uwe chini kuliko wao maisha yao yote. Hawapendi uwazidi. Unafanya jambo ambalo waliamini kuwa utashindwa. Inaweza kuwa ni kwenye biashara, kipaji chako, elimu na kadhalika. Kuna watu walishakuwekea kikomo au mstari kuwa hautavuka au hautafanikiwa. Mara tu watakapoona umevuka walichokitabiria, inakuwa kama vile unawakera. Hawatapenda, lazima tu watakupinga na kukuchukia. Inferiority complex. Kisaikolojia tunasema hivi. Hii ni hali ambapo mtu anajihisi duni au hana thamani akijilinganisha na wengine. Mtu mwenye hali hii anaweza kutumia hali hii kama silaha. Kuchukia au kudharauliwa au kudharau hata kama hujamkosea jambo lolote. Hufanya hivi ili kujifanya na yeye aonekane kuwa ni bora. Leo, bila kujali ni nani anakupenda au anakuchukia, endelea kuwa mtu mwema, pambana kwa bidii ili utimize malengo yako. Kumbuka, usipoteze muda kujaribu kumfurahisha kila mtu, utakacho sana na hutaweza. Sijajua ni sababu ipi kati ya hizi tano umewahi kusababisha mtu akuchukie. Kama ipo, tafadhali naomba ucomment hapo chini ili tujifunze au tutolee maelezo sababu hiyo iliyekuja na nini hasa, ili na wewe ujifunze, na kama kujirekebisha basi ujirekebishe. Kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu.